Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa mwanadada Shilole na kumshushia kichambo. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba kama vile imeonyesha utovu wa nidhamu hivi kwa mwanadada Shilole baada ya kuonekana na mpenzi wake huyu mpya bana wakichapana mabusu hadharani, lakini pia kama vile kuonesha utovu wa nidhamu kama nilivyokuambia hapo, kutokana na mwanadada Shilole bana kuwa na watoto wakubwa. Kwa kweli ambaye amezungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Shilole una watoto wakubwa, lakini unaonesha picha gani kwa hiki ambacho umekuwa ukifanya kwa mitandao ya kijamii? Embu basi ujiheshimu bana kwa hiki ambacho umekifanya, kwa sababu umekuwa ukilitia aibu taifa lenu. Hata kama ni kweli umekuwa ukipenda vitoto vidogo, lakini basi ungefanya haya mambo yawe siri, kwa sababu wapo wanawake wenzio, wamama wenzio, mashangazi wenzio ambao wamekuwa na watoto wadogo, lakini hawafanyi haya mambo ambayo umekuwa ukiyafanya wewe kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu ni kweli wamekuwa wakiwapenda hawa wapenzi wao, lakini mambo yao yamekuwa akiyafanya siri siri. Mfano mzuri, rafiki yako Esha Buheti amekuwa na mpenzi mdogo, lakini huwezi kumuona Esha Buheti hata siku moja kwa mitandao ya kijamii akishare akiwa na huyu mpenzi wake, sio kama hiki ambacho kinaonekana kwamba kuanza kuonesha utovu wa nidhamu, mara kuchapana mabusu, kuleta udhalilishaji, kwa sababu anajiheshimu. Lakini wewe Shilole umekuwa ujiheshimu, umekuwa ukishare kwa mitandao ya kijamii ukiwa na huyu mpenzi wako, na sio mara ya kwanza, mara kadhaa umekuwa ukionesha kwa mitandao ya kijamii, ni kama vile aibu hivi, umekuwa ukilitia aibu taifa kiukweli. Mbadilika basi shoga yangu, sababu haya ambayo umekuwa ukiyafanya yanaleta picha gani kwa watoto wako, sababu una watoto wakubwa na wanajifunza nini kupitia hiko ambacho umekuwa ukifanya wewe kama mama yao. Ni kweli ambaye amezungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya video clip ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Shilole bana akichapana mabusu na mpenzi wake hadharani, kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa akimpenda, tena hata aina mavazi ambayo amekuwa akiyavaa. Itocho tu kusema kwamba ni kama vile utovu wa nidhamu na tamaduni zetu za Tanzania bana kiukweli, kama vile kama amezikiuka hivi, kwa sababu haziendani na hiki ambacho amekuwa akifanya mwanadada Shilole kwa mitandao ya kijamii. Na hii sio mara ya kwanza tokea mwanadada Shilole bana hawe katika penzi na huyu mpenzi wake mpya bana ambaye ni kibenteni wake, wamekuwa wakijiweka public sana ya mapenzi yao, kwa maana kwamba wamekuwa wakijiweka hadharani kwa ambayo wamekuwa wakiyafanya. Kwa dhahiri shahiri kwamba Mange alichokizungumza ni kama vile kumpa wasia hivi mwanadada Shilole, lakini pia kama vile kumpa elimu na darasa kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, ni kama vile kujidhalilisha tu kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba ana watoto wakubwa, anasoma picha gani kutokana na hiki ambacho amekuwa akifanya kwenye mitandao ya kijamii bana, kama vile kujidhalilisha. Lakini baada ya kuzungumza haya kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live mwanadada Mange Kimambi, baadhi ya mashabiki kama vile wamemvaa sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kwa nini amekuwa akifuatilia sana maisha ya Shilole, kuna nini ambacho Shilole amemfanya mwanadada Mange Kimambi? Ni kawaida tu kwa maana kwamba mtu ukiwa na mpenzi wako kuweza kufanya haya ambayo yameonekana kwa mwanadada Shilole, kwa sababu kile ambacho amekuwa akizungumza Mange kusema kwamba sijui Shilole ni mkubwa kumzidi huyu mwanaume, amemzidi miaka 3 tu, kwa maana kwamba huyu mwanaume ni mkubwa kidogo kuliko wale ambao alikuwa nao kipindi fulani. Kwa hiyo mapenzi yao ni swala la kawaida sana kuweza kushare kwa mtu wa kijamii. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumuonea donge hivi mwanadada hapa namzungumzia Shilole kwa kile ambacho kimeonekana. Lakini pia wapo mashabiki ambao wameunga mkono kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba ni kweli kabisa hiki ambacho amezungumza dada taifa, kwa sababu mwanadada Shilole ni kama vile anajidhalilisha hivi kwa mtu wa kijamii, kwa sababu ana watoto wakubwa na watoto wake wa kike wanasoma picha gani kwa hiki ambacho amekifanya mama yao. Kwa hiyo huenda ikawa labda hapo baadaye watoto wakabadilisha mitazamo kupitia hiki ambacho anakifanya mama, kwa sababu mara nyingi watoto huwa wanajifunza kwa wazazi wao. Kama mzazi unakosa nidhamu, unakosa adabu kwa mtoto wa jamii, basi usitegemee mtoto wako akaja kuwa na nidhamu, akaja kuwa na adabu hapo baadaye, kwa sababu haya yote ambayo amekuwa akiyafanya ni kama vile kumfundisha hivi mtoto wako aweze kuyafanya hayo. Kwa hiyo hatukatai ni mtu na mpenzi wake, hatukatai haya ambayo amekuwa akiyafanya, lakini wangeyafanya private bwana, wasiweze kushare kwa mtoto wa jamii, kila mtu aweze kuona, kwa sababu ukiachana watoto wa Shilole, watoto tu wengine watu baki ambao wamekuwa wakimfuatilia Shilole, kwa sababu Shilole ni superstar bwana, ni kioo cha jamii, watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Shilole. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata watoto baki ambao sio watoto wa Shilole nao pia wanatengeneza picha gani kwa haya ambayo amekuwa akionekana kwa mwanadada Shilole. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Shilole inampasa abadilike juu ya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mtoto jamii, ni kama vile kuleta udhalilishaji. Kwanza kabisa amekuwa akitoka na watoto wadogo, lakini pia haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mtoto jamii yanaleta taswira gani, yanaleta picha gani kwenye jamii zetu, especially hapa nchini Tanzania ambayo imekuwa haisupport kabisa hayo mambo ya watu wazima kutoka na watoto wadogo. Ni kauli ambazo wamezungumza pia baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumvive mwanadada Shilole na kumshushia kichambo kwa haya ambayo amekuwa akionekana kwenye video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, ikionekana Shilole na huyu mpenzi wake bana wakichapana mabusu hadharani, na ni kawaida mwanadada Shilole bana, kwa maana kwamba hana aibu na mapenzi yake yote huwa anaweka public na watu wote wamekuwa wakiyaona, na haya ambayo amekuwa akiyafanya ni kama sio mageni hivi kwa mwanadada Shilole, lakini kama vile Mange Kimambi amempa dala sasa hivi la abadilike mwanadada Shilole kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii, baada ya kuonekana kwamba kama vile anajidhalilisha hivi na watoto zake watachukua picha gani kwa mama yao, kama vile ni masuala ya udhalilishaji tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa akilitia aibu taifa letu la Tanzania bwana, jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na huu ugomvi wa madada Mange Kimambi na Shilole umeanza muda mrefu sana tokea kipindi kile Mange Kimambi amzungumzie vibaya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mitandao ya kijamii na Shilole kumjibu Mange Kimambi. Kwa Mange Kimambi kama vile amebaki na kinyongo hivi na mwanadada Shilole, ndio maana mara kadhaa amekuwa akimwataka mitandao ya kijamii, amekuwa akimzungumzia vibaya kwa haya ambayo amekuwa akionekana. Lakini Shilole ni miongoni mwa wanawake wapambanaji sana, na Shilole ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli ni mfano wa kuigwa, kwa maana kwamba ni superwoman kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini kwa hili ambalo analionyesha kwa mitandao ya kijamii kiukweli linampasa abadilike, kwa kauli ambazo pia wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakifuatilia maisha ya mwanadada Shilole bwana. Nini ambacho anaweza kuzungumza kumshauri mwanadada Shilole kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kutoka live na kuweza kulizungumzia hili swala mwanadada Shilole kuonekana kwamba anajidhalilisha kwa mitandao ya kijamii, lakini pia analitia aibu taifa, lakini vile vile anajenga picha gani kwa watoto zake baada ya kushare video clip kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba akiwa na mpenzi wake akichapana mabusu na kuonesha ni namna gani ambavyo kama vile ni utovu wa nidhamu. Na nini ambacho anaweza kumwambia mwanadada Shilole kwa hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi? Inaweza kwamba ni swala zuri kweli la mwanadada Shilole kuweza kushare haya kwa mitandao ya kijamii au ilibidi aweke mambo yake private? Baada ya kudrop comment hapo chini kwenye comment section, tukutane kwa video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo kipindi kile kada kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza ndiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.